Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, tupo hapa na MZARAMO wa Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Nipo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kuhusiana na soka. Bwana, Simba dhidi ya Al Ahly, story ndio kama hivyo. Simba safari yenu imeishia hapo robo finali, tunasema mpaka wakati mwingine. Tunarudi sasa kwenye michuano ya CRDB Federation Cup, Simba dhidi ya Mashujaa, mnaofuata Mashujaa Kigoma. Lakini hapo hapo ratiba ya dabi ya Kariakoo imetoka. Wananchi wanasema wanaleta tena mkono mwingine, na mkikaa vibaya wanapiga mara mbili yake.
Hayo ni maneno tu. Sisi tushafungaga tano, lakini unajiuliza tulivyokutana tena tuliwapiga tano. Unajiuliza tushawapiga tano, tulivyokutana tena tano tuliwafunga. Kwa hiyo ina maana hayo ni maneno tu, waache waje, na Simba tuko moto, na Simba tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo kitaumana, wakae wajua kitaumana. Hamna Simba uweze akawa mnyonge hivyo. Kitaumana. Hajakuwa bora kumzidi Simba hivyo. Tunamweza sana sana.
Wao wanaamini kwamba kutokana na kikosi chao jinsi kilivyo, na wanasema kwamba nyota wao wote ambao walikosekana kwenye hatua ya robo finali watakuwa wameshapona tayari kwa ajili ya mchezo huu.
Hata sie nyota wetu wote wako vizuri, wako fiti. Timu ya Benchika yuko vizuri. Lakini baadhi wale wasiokuwepo ndo hawatakiwi kuwepo. Kwa hiyo tutaenda kufanya vizuri, wala hilo lisikusumbue. Tutakwenda sisi tutafanya vizuri. Ina maana kama tutapoteza basi ubingwa utakuwa bye bye. Kwa hiyo tunakwenda tukijua kwamba hii mechi lazima tushinde. Tunaenda na Mashujaa FA, tukimaliza Mashujaa tutaenda kwanza na EF Singida, wanaita hivyo, wana majina mengi mengi sana.
Singida Black Stars wale. Wako pale Singida sasa hivi.
Au sio? Na jezi yao njano nyeusi.
Njano nyeusi. Haya.
Tumeona haya. Tunaenda na hao kuwafuata shangazi ya mtu, tukimaliza na shangazi ya mtu tunakuja kwa mama ya mtu.
Dabi.
Kwa hiyo dabi. Kwa hiyo kule tutakwenda tutanani. Kwa hiyo mechi ya Singida tutakuwepo. Hii ya EF naona Messi itakuwepo, lakini nadhani baadhi watakuwepo mechi ya Mashujaa FA. Najua imekuja ghafla na nini, Messi itakuwepo. Lakini kule kuna watu watakuwepo, kina Papa Khaifu, Imran Khaifu, wote kule na matawi mengi. Kuna tawi la Shomari Kapombe.
Nalijua walizindua siku ile.
Mnalijua lile? Tawi kubwa sana la Shomari Kapombe. Mashabiki wengi wako pale watakuwepo. Kwa hiyo ina maana watatuwakilisha. Kwa mimi sitokuwepo, lakini Singida nitakuwepo.
Sawa. Bwana MZARAMO, ukicheki ama ukiangalia kikosi chako kwa namna ambavyo kilicheza hatua ya robo finali dhidi ya Al Ahly, kwa sababu tuliona umeutawala mchezo kwa kiasi kikubwa, lakini matokeo hayakuwa upande wenu. Kwa upande wako unadhani kitu gani kiboreshwe sasa kwenye mechi hizi ambazo zinakuja za ligi kuu pamoja na michuano ya FA?
Kwenye ile kila mchezaji ambayo anaona hapati, unajua tuna wachezaji bado hawatumiwi. Hawatumiwi, kina Ladack Chasambi hapa katikati, kina Karabaka, umeona? Kwa hiyo bado, lakini bado unawaona kina Miquissone wapo wana nani. Kwa hiyo kwenye ligi nina hakika kwamba tunapoenda kucheza wale wote wataamka. Wataamka. Lakini kuhusiana na klabu bingwa kule maneno mengine unatakiwa uboreshe zaidi sana.
Tofauti na ligi.
Lakini kwenye ligi hapa hichi kikosi kilichopo na hakika kitafanya vizuri, kwa sababu kila mchezaji ana hali ya kuonekana kuwa anaweza. Kwa hiyo hakuna mchezaji atakayepata nafasi alafu akawa amezubaa. Kwa hiyo wapambanaji wote naamini watapambana vizuri tu, na wakijua kwamba mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wanahitaji kupata kombe. Ili kwa sababu tushakosa hii misimu miwili, kwetu sisi ni huzuni, hatutaki tena kulikosa. Kwa hiyo na bado anayotuongoza ana pointi 4. Umeona? 4 ni rahisi, nikimbamandua mimi nikija akienda na kwa mwingine huko akipoteza shughuli ishaisha. Kwa hiyo na maana sisi inachotakiwa kila mechi kwetu iwe finali.
Kwa maana
Yaani kila tunakayomkamata tuchukue pointi 3 zake, ilhali tu tuweze kutetea ubingwa.
sawa, tumwangazie pia mtani wako, na yeye ana mechi mbili hapa, anaelekea mkoani Dodoma, lakini baada ya hapo ataelekea mkoani Mwanza kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa upande wake tumeona mechi yake kule South, ulitazama ile mechi?
Nimeangalia ile mechi.
Wanasema wamedhulumiwa goli lile na wameandika barua kwenda CAF. Si umeiona ile?
Sasa wangekuwa watu wa kuandika huku barua hizo za CAF si zingekuwa milioni. Huku kila siku wao wanadhulumu tu. Barua zingekuwa milioni. Yani ingekuwa hiyo kudhulumiwa unaandika barua basi ingekuwa milioni.
Na wote wangekuwa wanadaiwa wao.
Wote wangedaiwa. Sheria Iko wazi. Kuna mifano mingi watu walitoa. Sawa sawa. Ile mifano wewe uliokuwa unaiona si inaendana? VAR kompyuta haiwezi kuongopa bwana. Menani pale imekuja no goal, no goal. Piga ingiza ndani ikagonge nyavu kule, kipa anauokota ndani alafu aseme refa sio goli. Hakuna hivyo, wameshindwa tu kupata matokeo.
Sasa unadhani kitu gani waboreshe sasa watani zako pamoja na nyie, kwa sababu wote mmeshatua robo finali?
Nikiwaambia mimi nitakuwa ninakosea, lakini wao wenyewe wanajua wapi waboreshe. Mimi niwaambie tu viongozi wangu, tunatakiwa juu pale tuongeze nguvu juu, lakini tuongeze nguvu sehemu ya kiungo. Ili tutake kwenda sasa kupambana kimataifa vizuri. Juu pale twende, tuongeze juu watu wa maana. Na lakini ndani pale tuwe na mtu wa maana. Tusije tukachagua wabukujero bukujero, hawawezi kutusaidia. Tutafute watu wa maana ambayo mtu akipata nafasi 3 4 basi nafasi 2 kati ya kambani. Na Simba mpira wetu wote unaoangalia tunatengeneza sana nafasi, ila hatufungi. Magoli tunafunga kidogo, nafasi nyingi. Yaani unaona timu unaifunga 3, tumetengeneza nafasi 18 19. Sasa hapa boli inatembea. Kinachotakiwa sasa kupata wale watu wenye utimamu na akili na anajua atetelee kipindi atakapokuwa na kimia. Tutafanya vizuri.
Sawa, la mwisho sasa kwa mashabiki wa Yanga ambao walienda kule na basi. Sasa hivi nasikia wamefika Zimbabwe, sasa hivi wanarudi.
Sawa, waache warudi wafike salama, wasipate ajali tu. Mungu awafikishe salama. Tuendelee kushabikia timu zetu.
Na utani uendelee.
Na utani uendelee. Kwa sababu sasa uambie vipi wa nani hiyo sio vizuri. Marafiki zetu wale tunakaaga kama hivi, tunabishana, tunakaa, tunapigiana story, kwenye shida tunakutana. Mungu awajalie safari ndefu. Niwapongeze wamejivua, kwa sababu kuacha familia kusafiri sehemu kama kule mbali, mimi najua kwa sababu nasafiri inataka moyo, mtu mwingine hawezi. Mtu mwingine ndo maana akimuona labda mtu kasafiri kama vile anakaa analipiwa yule, analipwa familia yake, sijui nini. Sasa hii kutokana na yeye hawezi. Anataka lakini hawezi kusafiri. Mwenzake anaenda anapiga kazi zake, anapopata anatumia hela yake, yeye anaona yule anapata, lakini ajaribu yeye sasa na yeye awe anapata. Kwa hiyo niwapongeze, lakini tunaombea dua warudi salama, tuje kuendelea na maisha yetu, tuanze kucharulana juu ya joto la tarehe 20.
Bwana huyo ni Mzaramo, shabiki wa klabu ya soka Simba, akisema kwamba mashabiki walioenda kule nchini South Africa warudi salama, anawaombea warudi salama ili waje waendelee na utani wao kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Aprili 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.